Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Hujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Jumanne Septemba 12, 2023, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwenye kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani kwa asubuhi ya leo. Tunaanza kwa kurasa za mbele kwa habari ukurasa wa 3 inayosema waziri, utoroshaji madini umerudi, mtaona sura yangu halisi. Huyo ni waziri asema utoroshaji madini umerudi, mtaona sura yangu halisi. Lakini Rais Samia aweka wazi msimamo wake katiba mpya. Huyo ni Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aweka msimamo wake wazi juu ya katiba mpya. Atahadharisha wanasiasa, wadau walonga ya kwao. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili. Lakini NIC Insurance yajivunia kulipa bima wateja ndani ya siku 7. Lakini kesi ya mauaji ya dada bilioni ya Msuya, utata wa shahidi sahihi, jaji aweka kiporo hadi kesho. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Lissu awashangaa polisi kwa kilichomkuta Arusha. Lissu awashangaa polisi kwa kilichomkuta Arusha. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Nipashe. Lakini tukiangazia kurasa za nyuma kwenye gazeti la Nipashe kwenye michezo na burudani, inaanza na habari inayosema Simba Yanga ligi kuu kimeeleweka. Simba Yanga ligi kuu kimeeleweka, Yanga kuiteka Kigali. Hiyo ni habari kubwa kabisa, nasema Yanga kuiteka Kigali, mabasi 50 kubeba mashabiki, Gamondi achacha wakikumbusha mzimu wa Al Hilali. Gamondi achacha wakikumbusha mzimu wa Al Hilali. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti la Habari Leo na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaanza na habari inayosema mzee wa miaka 80 jela miaka 30 kwa kunajisi mjukuu. Hiyo ni habari ukurasa wa 20. Lakini Kassim Majaliwa ashuhudia mkataba wa bilioni 3 huduma za jamii, Samia tuheshimiane. Hiyo ni kauli ya mama Rais Samia Suluhu asema tuheshimiane. Akerwa mikutano ya hadhara kutumika vibaya, asema uhuru wa maoni una mipaka, aonya hakuna aliye juu ya sheria. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini ataka wanasiasa wasiburuzwe wa Tanzania katiba mpya. Ataka wanasiasa wasiburuzwe wa Tanzania katiba mpya. NIC yatoa gawio bilioni 13 miaka mitatu. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Lakini Silaa ataka wageni wamiliki nyumba. Silaa ataka wageni wamiliki nyumba. Hiyo ni habari ukurasa wa 7 gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye kurasa za michezo kwenye gazeti la Habari Leo linaanza na habari inayosema Maxi Gamondi wabeba tuzo ligi kuu. Maxi Gamondi wabeba tuzo ligi kuu. Rais Hispania ajiuzulu sakata la busu. Gamondi ataka rekodi Yanga. Robertinho ajivunia washambuliaji wake. Lakini Changarawe atamba kuendelea kushinda. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti ya Tanzania Leo na lenyewe kurasa za mbele inaanza na habari kurasa wa pili inayosema Silaa aipongeza NHC utekelezaji miradi. Lakini Samia tumieni vyema uhuru wa kutoa maoni. Huyu ni Rais Samia asema tumieni vyema kutoa uhuru au kutoa maoni. Awasa wanasiasa kuheshimu mipaka uhuru wa maoni. Asema ruksa ya mikutano isiwe kigezo cha kuvunja sheria. Mabadiliko ya NHC yaleta mafanikio makubwa. Mbarawa asisitiza matokeo kwenye reli. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini Gwajima awataka wajasiriamali kutumia fursa kusaka wateja. Huyu ni Gwajima awataka wajasiriamali kutumia fursa kusaka wateja. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini kwenye michezo kwenye gazeti lako la Tanzania Leo linaanza na habari inayosema watu 2000 kuifuata Yanga ugenini Kigali. Gamondi Nzengeli wang'ara tuzo TFF. Gamondi Nzengeli wang'ara tuzo TFF. Azam FC yafunguka swala la Juma. Azam FC yafunguka swala la Juma Shabani, mchezaji wa Yanga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga na lenyewe kurasa za mbele inaanza na habari inayosema mkurugenzi wa REA ataka uwajibikaji kwa watumishi. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini Profesa Mbarawa aipa kibarua bodi mpya ya TRC. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Rais Samia Hakuna aliye juu ya sheria. Awataka viongozi wa vyama vya siasa kutumia uhuru wa kufanya mikutano, kunadi vyama vyao na kuvunja sheria. Lakini mkemea siasa kudhalilisha watu. Huyu ni Rais Samia akemea siasa na kudhalilisha watu, kuibua hisia za kidini, ukabila na kubaguana. Atoa wito kwa viongozi wa dini kutumia maeneo yao kuisaidia serikali kurejesha maadili mema kwenye jamii. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3. Lakini Waziri Silaa ataka mabadiliko uwekezaji wa miradi NHC. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Wamachinga linaandika Max Nzengeli mchezaji bora, Gamondi kocha bora ligi kuu. Hapa ni Max Nzengeli na Gamondi ni wachezaji bora na kocha bora ligi kuu. Lakini Haruna Niyonzima, Yanga ina uwezo mkubwa wa kuifunga Al Merreikh. Yanga ina uwezo mkubwa ya kuifunga Al Merreikh. Lakini kwenye masumbwi, Hassan Mwakinyo Mkenya Okwiri kuzipiga Ubungo Plaza Septemba 29. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa kwenye kurasa za mbele, inaanza na habari inayosema NHC kupewa mbinu kuvuka malengo, waziri ataka uwekezaji. Lakini NIC yajivunia mafanikio makubwa ndani ya miaka mitatu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Rais Samia, tunaanza na elimu ya mchakato katiba mpya. Rais Samia asema tunaanza na elimu mchakato wa katiba mpya. Asisitiza katiba si mali ya vyama vya siasa bali ni ya wananchi. Awataka waache kuwaburuza wananchi ili wafuate yale wanayoyataka bila kuwa na uelewa. Bandari ya Malindi Zanzibar yapata mwekezaji. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, viporo vya Azam, Simba, Yanga na Singida vyapangiwa tarehe. Uongozi Simba waja na mbinu mpya kuichapa Power Dynamo. Changarawe amtwanga mkongo wa kutinga robo fainali kufuzu Olimpiki 2024. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Tukiangazia gazeti la Mwananchi na lenyewe kwenye kurasa za mbele inaanza na habari inayosema serikali haina uhakika kuwa na mshahidi. Serikali haina uhakika kuwa na mashahidi. Hiyo ni habari ukurasa wa 22. Lakini Dr. Mpango, hatujitumi kazini, tunasubiri miujiza ya nabii. Lakini Samia atema nyongo. Huyu ni Rais Samia Suluhu Hassan atema nyongo, avunja ukimya kueleza yanayomkera kuhusu uendeshaji wa demokrasia, uhuru wa kujieleza, utekelezaji na mapendekezo ya kikosi kazi, apigilia msumari swala la elimu ya katiba kabla mchakato, wadau wachambua hotuba yake. Hii ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini siku ya kwanza ya mwalimu aliyeona kufundisha darasani Geita. Siku ya kwanza kwa mwalimu asiyeona kufundisha darasani Geita. Lakini Profesa Nkenda, elimu ya amali na Kiingereza haviepukiki. Lissu afichua polisi walikomficha. Lissu afichua polisi walikomficha. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Uelekeo linaanza na habari inayosema askari wahofiwa kufariki gari likikanyaga kilipuzi. Askari wahofia kufariki gari likikanyaga kilipuzi. Lakini Yanga hii, hiyo ni habari inayosema Yanga hii kwenye kurasa za nyuma, wameishiwa cha kuzungumza, fursa iliyotolewa sio kuvunja sheria. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini kwenye kurasa za nyuma bado ni Yanga hii, Elimereki wajibanza, Kramo hajapiga miba. Kramo hajapigwa miba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini vijana Queens ni vichapo tu kikapu. Manchester United ya kwama kuuza jezi. Kocha wa Cristiano Ronaldo atimuliwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la michezo, gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za mbele na lenyewe linaanza na habari inayosema Yanga kama Ulaya, tajiri awafanyia surprise kubwa kambini da surprise da Sure Boy ashangaa. Huyu ni tajiri wa Yanga afanyia surprise kubwa, Sure Boy ashangaa. Lakini issue ya Aziz Ki iko hivi. Issue ya Aziz Ki ipo hivi. Saido aacha msaala kwa Fili na Luisi. Saido aacha msala kwa Fili na Luisi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, kwenye gazeti la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo. Lakini bado kwenye gazeti la Mwanaspoti kuna ratiba mechi ya kirafiki leo Scotland dhidi ya England majira saa 3:45 usiku. Lakini kuna habari inasema Mbeya City ya anza mikwara. Mbeya City ya anza mikwara. Ken Gold yalia na safu ya kiungo. Ken Gold yalia na safu ya kiungo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Mwanaspoti ndio gazeti linafungia usomaji wa habari kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini.